Na karibu sana mtazamaji wetu wa Biomedia popote pale ambako unatazama chaneli hii, usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Karibu sana. Uko na official Rose Dimba Katamati, mimi naangazia na kugusia story ambako mwanadada Mange huyo naambiwa ni balaa lingine bwana, atoboa siri, kumbe bado akaunti zake zinaingiza pesa licha ya kufungwa kutokana na uchochezi. Da, hii ni maajabu haya. Bana, ni akaunti za mwanaharakati Mange Kimambi bado zinaingiza fedha hata baada ya kupigwa lock up na Meta, kampuni mama kabisa Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp. Bana Mange ameposti nyaraka hizi kutoka kwa kampuni hiyo ikionyesha kwamba bado anaingiza hela ndefu sana hata baada ya Mange kufurushwa na kupigwa marufuku kutumia mitandao ya kijamii ya kampuni ya Meta. Kwenye mtandao wa X zamani kama Twitter, Mange ameshangaa kwa kusema hivi: hii ni maajabu, Meta bado wananitumia pesa za subscription za akaunti yangu na Mange Kimambi pamoja na Wananchi Forum leo wamenitumia na akaunti zimefungwa, ila bado wananikusanyia mapato na kunitumia. Hii ni maajabu. Sasa hii ni malipo ya Mange Kimambi pekee, wananitumia mpaka statement ya Wananchi Forum na mpaka za viewership. I don't understand this at all. I'm confused. Anyways, ambao mmekuwa mna wasiwasi kama pesa mnazokatwa kila mwezi nazipata, ndio nazipata kila mwezi, na kama unaweza naomba usikansel subscription yako. Pesa zenu za malipo ya Instagram na kwenye Mange Kimambi app zinanisaidia mno. Asanteni sana Watanzania na wapenda. Naomba mwambiane huko Instagram pamoja na TikTok kwa pesa za subscription ninapewa. Na story inatamatishwa hivi kwa kugusiwa tu na kutaarifiwa kwamba bana, dada yetu bado fedha zinaendelea kuingia licha ya kwamba tumeona akaunti zake ziliweza kufungwa na Meta kutokana na masuala mazima ya uchochezi. So wale ambao walikuwa wamemfuata wasikansel kwa sababu anadai kwamba pesa hizo zinaendelea kumsaidia katika vitu mbalimbali. So jambo liko hivyo mtazamaji, nami natamatisha kama ifuatavyo. Wakati maoni yako endelea kuandika moja kwa moja, kwa wakati mwingine tuendelee kuyaangazia. Bye bye.